Maisha yakikosa mafunuo yanakuwa ni maumivu.
Life, if it's lacking revelation, becomes painful.
Yanakuwa ni maumivu kwa sababu mafunuo huleta ufumbuzi.
It becomes painful because revelation brings solution.
Mafunuo huleta ufumbuzi.
Revelation brings solution.
Ufunuo unapokuja unakuletea ufumbuzi wa changamoto yako,
Revelation, when it comes, it brings solution to your challenges.
unakuletea ufumbuzi wa tatizo lako.
It brings solution to your problem. If you lack revelation, even in prayer,
Ukikosa mafunuo, hata katika maombi, maombi yako yanakuwa ni makelele.
your prayers becomes noise.
Maombi ya kukalilishwa au kusoma neno kwa kukalili
Your prayers of cramming, or you have read the word and just cram it,
hakuleti majawabu katika maisha yako.
does not bring answers in your life.
Lakini maombi yaliyo katika roho ambayo yanakuja na mafunuo ndani yake, yale mafunuo huleta jawabu la maswali yako.
But prayer, which are in the spirit, that springs and comes with revelation within it, those revelation bring solution to your questions.
Leo hii tuko mahali hapa katika ibada hii nzuri.
Today, we are here in our good service.
Nataka nikupe somo.
I want to give you a message.
Pasipo mafunuo umekufa.
Without revelation, you are dying.
Sema na mimi, pasipo mafunuo nimekufa.
Say, without revelation, you have died.
Sema tena.
Say, without revelation, you have died.
Ili uweze kupona afya yako, mwili wako, unahitaji mafunuo.
For you to be healed of your health, you need revelation.
Haya maji, mafuta, sijui kisima, kuwekewa mikono, sijui kuamka usiku, vyote hivi ni matokeo ya mafunuo.
This water, oil, pool, being laid hands upon, to wake up at night, all of these are the result of revelation.
Nyakati za Biblia wengi walifunguliwa kwa mafunuo.
Even in the Bible, many were delivered by revelation.
Mafundisho ya Yesu yalikuwa ni mafundisho ya mafumbo yaliyohitaji mafunuo.
Jesus' teachings were teachings of fasting that needed revelation.
Jesus was teaching in parables.
Yesu alikuwa anafundisha katika mafumbo.
Parables, alikuwa akifundisha kwa mafumbo.
Katika mafumbo. He was teaching in parables.
Na wakati mwingine akawaambia mpaka waliomsikiliza,
And in other times, when he was talking to those who were listening to him,
ninyi mmejaliwa kunielewa, si kwa uwezo wenu, bali Baba yangu wa mbinguni amewafunulia.
he told them that you have been granted the grace to understand me. It's not by your might, it is by my Father of heaven who have revealed it to you.
Sio wote wanaweza wakaelewa ufunuo unapokuja kwa watu ili kutatua shida zao.
It is not everyone that can understand revelation when it comes to people to answer their problems.
Wakati mwingine ufunuo utakuhitaji wewe mwenyewe binafsi kumfuata prophet, wewe mwenyewe binafsi kufuata kifaa cha kiroho.
Some other times revelation will need you personally to go and look for the prophet. You personally to go for the spiritual item.
Ndio maana yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12 aliposikia Yesu anapita, hakusubiri alazimishwe au aambiwe mfuate.
That is why that woman that had an issue of blood for 12 years, when she heard that Jesus was passing, she didn't wait to be forced or to be told, go and follow him.
Ni yeye mwenyewe alipata ufunuo, akasema nitapenya katikati ya watu,
On her own, she received that revelation and said, I will penetrate in the midst of people,
alafu niende karibu na yeye niguse pindo la vazi lake.
and I will go close to him and touch his garment.
Akasema nikigusa pindo la vazi lake, hakika msiba wangu utakoma.
And when I touch it, his garment, surely my plague will come to an end.
Chemchemu ya damu ambayo imetoka kwa miaka 12 itaisha.
The spring of blood for 12 years will come to an end.
Alidhamiria ndani yake baada ya kupata ufunuo ndani ya moyo wake, ndani ya roho yake.
She intended within her heart, after she has gotten the revelation in her spirit,
Na alipoenda na kugusa pindo la vazi la Bwana Yesu, maandiko yanasema chemchemu ya damu yake ikakata.
And when she went and touched Jesus' garment, the scripture says, the spring of her blood was quenched.
Msiba wa miaka 12 ukaisha ndani ya dakika moja.
The plague of 12 years came to an end.
Kufumba na kufumbua, amekuwa mzima.
Within 1 second, in a blink of an eye, she became whole.
Yeyote ambaye anasukumwa na ufunuo fulani ambao Mungu amempa wa kufanya jambo, anapaswa kujua
Whoever that is pushed by a certain revelation that God gives him of doing something, he has to understand that his journey of victory has come close.
safari yake ya ushindi imefika. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ndiyo maana
That is why
manabii nyakati zote
prophets in all time,
walipoletewa matatizo ya watu,
when problems of people were brought to them,
pamoja na kusikiliza, lakini walitamani Mungu aseme nao ndani ya mioyo kwamba changamoto hii, shida hii naitatua vipi,
together with listening, they needed God to speak to them in their heart that this challenge, this problem, how do I tackle it?
naimaliza vipi?
How do I end it?
Niende kwa misisimko yao, kwa uchungu wao, kwa maumivu yao, au kuna namna Mungu ananielekeza nifanye ili hawa wasalimike haraka, wapone haraka, wafunguliwe haraka?
Should I go? Should I go with their pains? Or is there any way that God is instructing me so that they may be healed quickly, delivered quickly?
Kwa mfano, kitabu cha
For example, in the book
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 21.
of 2 Kings, chapter 2, verse 19 to 21.
Huenda umesoma mara nyingi andiko, lakini naomba twende taratibu upate kuelewa.
Possibly you have read this scripture, but I want to take you slowly so that you may understand.
Anasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza. Na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya. Akasema, sikiliza, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Listen.
Wakamletea. Wakamletea. 21. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana asifiwe.
The Lord be praised.
Ni kama uenda wazimu fulani unafanyika hapa.
It is like crazy thing that is done here.
Ukisema mimi nina akili sawa sawa na ufahamu sawa sawa, ukiangalia unasema ni kama uchizi unafanyika hapa.
You ask yourself that I am well and sounding mind, but it's like superstition is doing.
Hawa watu wamemwendea nabii, nabii,
These people have gone to the prophet.
tuna hali mbaya kwenye ardhi yetu, tuna hali mbaya katika hii nchi.
Prophet, our state is bad in this city, in this land.
Ipi? Anasema hii nchi, hii ardhi ni nzuri sana kama unavyoona, panafaa kuishi, panafaa kulima, panafaa kufanya biashara, panafaa yani kujenga nyumba na panafaa kwa kila kitu.
And he told them that this city is good. It is good to live, to cultivate, to do business, and build houses for many good things.
Akasema sasa unataka kuniambia nini?
But he said, so what?
Akasema lakini hii nchi haifai.
But he said, but this land is not good.
Ardhi, nchi hapa ni kwa maana ya ardhi. Hii ardhi haifai.
This land, he said, this land is not good.
Hii ardhi inazalisha mapooza,
It brings forth, causing young of the cattle to come birth dead.
inazalisha kufa kufa. Tukilima mazao hayakui, yananyauka, yanakufa.
If we plow it, our plant does not grow. It dies.
Wake zetu wakishika mimba zinaharibika, zinatoka.
If our wives conceive, they get miscarriage.
Kwa nini? Kwa sababu ya maji yake.
Why? It is because its water is not good.
Maji yake hayafai, nabii. Na maandiko yanasema walimwendea watu wa mjini.
And the scripture said that people of the city went to him.
Hakwenda mtu mmoja, hawakwenda watu wawili.
It's not two people who went to him.
Walijikusanya watu wa mjini, wanamwambia prophet, tusaidie hapa,
They gathered themselves. People of the city, they went to him, telling him, Prophet, help us here.
tusaidie mtumishi wa Mungu hapa, tunafanyaje?
Help us, man of God, servant of God, what do we do here?
Akasikiliza
He said to them.
sauti ya ndani,
He listened to the inner voice, and then he matched it with the weepings and the challenges of people and the bitterness and pain of people.
akaioanisha na changamoto za watu, akaioanisha na vilio vya watu, akaioanisha na uchungu wa watu.
And he told them, bring me a new vessel.
Akamwambia nileteeni chombo kipya. Why chombo kipya?
Why a new vessel?
Kwa nini chombo kipya?
Why a new vessel?
Kwani angesema leteni ungo usingeletwa?
If he said, bring me a normal one, if he said, bring me a used bowl, couldn't be used?
Angesema leteni tu bakuli ambalo limetumika, wasingepeleka? Kwa nini anaanza kutoa maelekezo ya gharama?
Why is it that he had to give instructions that were expensive?
Nileteeni chombo kipya.
Bring me a new vessel.
Alafu ndani ya chombo anawaambia muweke chumvi.
Then within the vessel, it tells them, put in it salt.
Prophet.
Prophet, why salt again?
Chumvi tena? Tunaenda kuunga mboga.
Are we going to cook soup?
Chumvi tena?
So, salt again.
Unakwenda kupika makande au wali?
Are we going to cook rice or maize?
Chumvi ya nini?
Why is salt for?
Tumekuambia maji hayafai.
We have told you that water is not good.
Weka mikono juu ya ardhi, ombea nchi.
Lay your hands over the water and pray for the land.
Tuite, tuombee.
Call us, pray for us.
Sasa tunaagizana vyombo na chumvi, vyombo na chumvi vya nini?
Why is it that you are now asking for us to bring you vessels? For what?
Tumekuambia tunakufa.
We have told you that we are dying.
Sisi vyombo tunavyo, hata vya dhahabu ukitaka vipo, tunavyo.
We have our vessels. Even the gold vessels we have.
Chumvi tunazo ndani.
We have salt in our houses.
Tunataka maombi.
We need prayer.
Nabii alijua maombi mnayo, maombi mnaomba, lakini maombi yenu hayana mafunuo.
The prophet knows that you have prayers, you have prayed, but your prayers have no revelation.
Amen.
Amen.
Maombi yenu hayana nini?
Your prayers have no revelation.
Hayana mafunuo. Kwa miaka yote mnahangaika, mnateseka, hamjaonyeshwa nini cha kufanya muweze kutoka katika taabu zenu.
For all years that you have been struggling, tormented, you have not been shown what to do so that you may get out of your tribulation.
Swala sio kuwa na dini.
The thing is not having something.
Swala sio kuomba.
The thing is not praying.
Swala sio kusoma Biblia.
It's not reading the Bible.
Swala unaona nini baada ya kusoma Biblia?
The thing is, what do you see after reading the Bible?
Umepata ufunuo gani baada ya kusoma andiko?
What revelation have you gotten after reading your Bible?
Umepata ufunuo gani baada ya kuomba?
What revelation have you gotten after prayer?
Umeona nini baada ya kuomba? Kuna macho ya ndani yanatakiwa yawepo, yaone kwa nini umekwama hapa na unaweza kutoka vipi hapo ulipokwama.
What have you seen after praying? And the inner eyes should be there and should see. Why are you stuck there? And how can you get out of it?
Unaendesha gari, umeenda kwenye mchanga, gari lako limenasa, unakanyaga mafuta, unakanyaga mafuta, gari haitoki, inazidi kutitia.
You are driving a car. You have gotten to a sand and you have stuck. You step on accelerator. The car does not get out of this where it is stuck.
Gari umenunua mwenyewe, lakini namna ya kutoka pale sasa huwezi.
The car, you have bought it on your own, but the way of coming out of here, you cannot.
Kumbe pembeni hapa kuna kagia kadogo kanaitwa four wheel drive.
But close here, there is a small gear that is called four-wheel drive gear.
Ufahamu wako haujagundua. Wanakuja watu, sukuma sukuma, hapo hapo imekwama, gari iende.
People come to you, tell you push the car. Then you start pushing the car. You start pushing the car.
Sasa tufunge mbele, tuivutie mbele.
Then they say, let us tie a rope in front and let us pull it and bring a car that can pull.
Sasa tuna gari gani ya kuvuta hapa? Wanakuja wenye uelewa, hebu kanyaga mafuta tena, weka neutral na weka neutral.
Those who have understanding, they will tell you, put neutral gear.
Wakiangalia hivi, hebu iko kirungu kidogo, hicho kirungu, hebu kipeleke mbele, peleka mbele, narudisha nyuma kidogo, narudisha nyuma, hebu twende.
If they look at it like this, they tell you there is that small gear shifter there that is called four-wheel drive gear lever.
Wakati unakanyaga unasikia
When you start engaging it, then you see that your car start moving.
gari imefanya nini?
The car has come out of where it was stuck.
Imetoka. Wewe utaanza, kwani imekuaje? Kwani imekuaje?
But you start asking yourself what happened.
Mwenye ufunuo, mwenye uelewa wa kwamba ulikwama hapa kwa sababu ya kutokujua kwako, kukosa uelewa au kukosa huo ufunuo.
The one that has revelation, that has understanding, he knows that you were stuck in there because of not knowing, because of lacking understanding and lacking revelation.
Ungejua mapema, hata kabla hujaingia kwenye maji unge engage hiyo four wheel drive, na pale ungepita tu, au hata baada ya kunasa ungeingiza, ungepita tu, lakini kwa sababu umeshindwa kuelewa, ndio maana umepigika hapo, umechoma mafuta yako hapo.
If you knew early, even before enter into the water, you could have engaged the four-wheel drive. These people after stucking here, but because you have not understood, that is why you are beaten in there, you are tired there.
Sasa wewe umekwama.
Now you have stuck.
Suguye ameonyeshwa namna gani wewe kutoka ulipokwama.
And Suguye has been shown of how you get out of where you are stuck.
Umechoma mafuta sana, umeliwa sana mali zako, umeliwa na waganga, umeliwa na hao walioitwa na wajua mwenyewe, umeliwa kila kona.
You have wasted your fuel. Your properties have been taken, have been consumed by witch doctors, by those whom you know yourself, in every angle that you are situated.
Mimi sina time nao wao. Nalojua ni kwamba leo gari yako inaenda kunasuka,
What I know today, that your car is going to be taken out.
gari yako inaenda kunasuliwa, inaenda kutoka kwenye matope, inaenda kutoka kwenye mchanga.
Your car is going to be taken out. It's going to come out of the mud. It's going to come out of sand.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Nabii
The prophet
anaambiwa mahali hapa ni pazuri, panafaa kuishi, fanya biashara, huu ni mji, lakini mji huu unazaa mapoza poza.
is told that this place is good, this city is good, it is good to live, to do business in this city. But this city does not bring, it brings forth death.
Nileteeni chombo kipya, wekeni chumvi ndani yake.
He tells them, bring me a new vessel, put salt in it.
Baadaye anawaambia nipelekeni kwenye chemchemu ya maji.
And then he tells them, go take me to the spring.
Issue ni maji.
The thing is water.
Nipelekeni kwenye chemchemu ya maji.
Take me to the spring of water.
Sema, ngoja tuone, tumpeleke.
And say, let us wait and see.
Hakuna kitu kizuri ndugu yangu kama kuamini kile ambacho mtumishi wa Mungu anakuambia.
There is no good thing that is more than believing that which the servant of God is telling you.
Ukijenga hoja, ukijenga maswali, utapishana baraka zako, utapishana miujiza yako.
If you doubt it and start questioning, you will miss your miracles and blessings.
Wakampeleka kwenye chemchemu ya maji.
They took him to the spring of water.
Alipoenda kwenye maji akachukua ile chumvi, akamwaga chwa chwa, akasema nimeyaponya kuanzia leo maji haya.
When he went to it, he took the salt and poured it in. Then he said, from today on, I have healed this water.
Na akasema hakutatoka tena huko kufa wala kuzaa mapoza.
And he said that death shall not come out of it forth.
Biashara yako imekuwa ikizaa mapoza poza, kuanzia leo haitazalisha mapoza poza.
Your business that were bringing forth death, from today on, it will not bring forth death.
Mapoza poza ni hasara, mapoza poza ni kufilisika, mapoza poza kukosa wateja,
It won't. Death, it is bankruptcy, it is loss.
Death, it is lacking clients.
Biashara yako haitafilisika tena, haitaleta hasara tena, italeta faida baada ya leo, itakuwa hai baada ya leo.
Your business won't bankrupt, won't bring you loss. It will bring you profit after today. It will be alive after today. Be alive.
Yesu anasema hivi, kitabu kile cha Marko, Marko sura ile ya 9
Jesus is saying here in the book of Mark, in the book of Mark 9,
mstari wa 49
verse 49
na 50.
to 50.
Marko 9
The book of Mark
49 hadi 50, anasema hivi:
49 to 50.
kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Uwe hai.
Be alive.
Kuna siri gani ndani ya chumvi?
What is the secret that is within salt?
Nini kimejificha humu ambacho waamini wengi tunapishana nacho?
What is it that is hidden here that many believers, we miss it?
Bwana hajawahi kuniambia niwapatie chumvi ya upako.
The Lord has never told me to give you the salt of anointing, and if he has not told me, I won't do it.
Na Mungu kama hajaniambia sifanyi. Sifanyi. Hata kama nikisikia kafanya yule, kafanya yule, wafanye hao.
And even if I hear somebody somewhere does it, I won't give it out.
Mimi Mungu hajaniambia sitoi. Ila kisimani utapita utaipata.
But on the pool, you'll get it.
Sema amen.
Say amen.
Uwe hai.
Be alive.
Suguye huwa haigi wala hafuati mkumbo.
Suguye does not copy or does not go just by mob.
Suguye anachoambiwa na Mungu ndo anafanya.
What he is taught by God, that is what he does.
Yesu anasema
Jesus is saying,
kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
every person, everyone will be salted with fire.
Tunahitaji chumvi namna hiyo kwenye maisha yetu?
Do we need salt that much?
Tunahitaji chumvi kiasi hicho?
Do we need salt that much?
Jibu, ndio. Kwa nini?
The answer is true. We need it.
Chumvi ni ulinzi.
Why? Because salt is protection.
Miaka ya nyuma wakati wa Biblia, kina Yusufu walipofariki dunia, maiti zao zilitiwa chumvi zisiharibike.
In the past years, when Joseph died, their body were salted so that it won't be destroyed.
Kwa hiyo chumvi inaleta nini?
So salt brings protection.
Ulinzi. Ukimchukua samaki ukampaka chumvi nyingi, haozi.
If you take a fish and apply salt over it, it does not rot.
Afanye nini?
It doesn't rot.
Haozi, anakaa muda mrefu.
It will stay longer.
Niliwaambia habari za nguru, habari za papa.
I told you about a cat.
Mimi nilikaa kijijini. Amen.
I'm from the village.
Kipindi cha shida ya mboga, mnakula mchunga.
During the time where vegetable was a challenge, we used to eat vegetable.
Nyie wa mjini nyinyi, watu wa sausage na baga, sijui kama mtaelewa. Kijijini tunaenda mabondeni, tunachuma mchunga mabondeni.
In the village, we were going to the farms
Ule mchunga unaoshwa, unatiwa kwenye maji ya moto, unaukamua kupunguza ule ukali wa mchunga,
and go and pick a bitter vegetable. Then you take it and pour it on a hot water.
alafu unapikwa, bado ukila ni mchungu,
Then it is cooked. When you eat it, it is very bitter.
lakini ndio mnakula. Sasa mzee ana hela.
But that is how we used to eat.
Nilipata kukaa na babu yangu ambaye alikuwa ni katekista, akiwa na kisenti chake
But my grandfather, when he had his few
anakupa miaka ya 80 shilingi moja.
cents, during the year 1980s, he used to give you 1 shilling.
Kulikuwa na ile shilingi moja, alafu kuna sumni ile ya sungura, alafu senti 20 ile ina mbuni nyuma, kama sio mwenga uijui hiyo.
During that time, there was 1 shilling, 1 2 shilling.
Senti 20 nyuma ina mbuni.
Many people does not know that.
Uwe hai. Lakini pia kama wewe sio Mtanzania utaijua.
Be alive. But if you are not from Tanzania, you may not know that coin.
Bwana asifiwe sana. Alafu kulikuwa na ile senti 5 ina kama samaki.
There was that 5 cent that had a fish.
Sijui utakuwa umetumia lile shilingi 5 ambalo lina benki kuu la pembe 5, sijui pembe ngapi lile. Cha nalo hilo. Wewe wajuzi utakuwa. Uwe hai. Sasa shilingi moja ili ifike, zile senti 20 zile zinakusanywa kama 5. Ndio unapewa imefika shilingi moja. Kwa hiyo unakwenda, kina Mangi wameanzia mbali, hawajaanza leo. Unaenda dukani kwa Mangi au kwa Mpemba, unampa ile shilingi moja ile, zile senti 25, alafu anakukatia kipande kile cha nguru, au cha papa. Sasa ukirudi nyumbani unakuta tayari kama bibi ameshasonga ugali mlima hivi. Unajiuliza kwa mboga ipi? Na muda wa kula mnazunguka ule ugali wote, alafu kila mtu anakatiwa kile kinguru kidogo. Sasa niangalie hapo, ni zahano. Unakidumua kidogo ti, alafu tonge ili. Kwa hiyo unadumua kidogo ti, alafu tonge kubwa kwacha kwacha kwa. Ugali ulikuwa unaondoka, ukiangalia kwa mboga gani, ni kile kinguru cha shilingi moja ambacho tulikikata kile kwa Mpemba, alafu tukamegeana megeana pale nyumbani, kila mtu kashika mkono wa kushoto, mkono wa kulia unakata, mkono wa kulia unakata ugali. Hakuna kachumbari. Kachumbari si nyie huko, kachumbari hamna, na ugali unaisha. Sasa mkitoka hapo sasa maji, mtakunywa maji nyie kaa tembo, chumvi ile. Bwana asifiwe sana. Sasa
Now,
umenielewa sasa hapo eh?
you have understood
Chumvi ilivyo. Kwa hiyo chumvi inalinda kitu kisioze, hasa cha damdamu.
how salt is. Salt preserves something from being rotten, especially that is human.
Maana yake Yesu anafundisha hivi akijua katika ulimwengu wa roho kuna chumvi ikiingia ndani yako, ulinzi wako ni mkubwa, hautaharibika, hautaoza.
This means Jesus is teaching this way, knowing that in the realm of the spirit, there is salt that when it gets within you, your protection is good. You won't be destroyed. You won't be rotten.
Na mimi nakuombea usioze baada ya leo.
And I pray for you that you won't be rotten after today.
Biashara yako isiharibike baada ya leo.
Your business won't rot, not be destroyed.
Uzazi wako usiharibike baada ya leo.
Your offering won't be destroyed after today.
Ukakae miaka mingi na kuishi kwa furaha.
You live many years of joy.
Lakini chumvi
But salt
sio tu inalinda kitu kisioze.
is not that it preserves things from getting rotten.
Chumvi inaleta ladha kwenye chakula.
It brings taste on food.
Amen.
Amen.
Chumvi
Salt,
ukitia kwenye mboga
when you put it in a soup,
unaona taste ya mboga.
you now feel it tasty.
Mboga ikikosa chumvi uielewi.
When soup lacks salt,
Wali ukikosa chumvi uelewi.
when rice lacks salt, you won't like it.
Unatamani angalau hata kidogo basi chumvi iwepo, hata kidogo. Hata kama madaktari wamekwambia usitumie chumvi nyingi, usitumie, lakini unatamani hata kidogo iwepo, kwa sababu ya ile ladha unayoipata.
Even if it is very small, at least let it be very small because of the taste that it brings.
Lakini je, maisha yetu yakoje?
But that's how our life is.
Yana ladha?
But is our life tasty?
Hayana ladha. Ndio Yesu anasema kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
It doesn't have good taste. That is why Jesus is saying that everyone will be salted with fire.
Na anasema muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa
And he said, salt is good. Have salt in yourself and be at peace with each other.
ile kutiwa chumvi kwa moto.
That being salted with fire.
Moto ni nini?
What is fire?
Alozungumzia pale. Hatuendi kukoka moto pale nje.
That is spoke about. We don't go to set fire out there.
Moto ni alama ya Roho Mtakatifu.
Fire is the sign of Holy Spirit.
Sema amen.
Say amen.
Roho Mtakatifu ana alama ya ndege njiwa.
The Holy Spirit has the sign of a pigeon.
Roho Mtakatifu sio tu njiwa alama yake, ana alama ya maji.
It's not only a pigeon in his sign, but it's also water.
Roho Mtakatifu ana alama ya moto.
He has the sign of fire.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu.
That is Holy Spirit.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa anaposema mtatiwa chumvi kwa moto, maana mtatiwa chumvi kwa Roho Mtakatifu.
Now, when he says you will be salted with fire, that means you will be salted by the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anapoenda kuhusika katika maisha yako,
The Holy Spirit, when he is concerned in your life,
ladha ya maisha, ulinzi katika maisha unaongezeka.
joy of life, protection in life increases. Fire of Holy Spirit says that you will be salted with fire.
Tatiwa chumvi kwa moto. Nimekuambia alisema chumvi kwa mafumbo, lakini Roho Mtakatifu ndio moto mwenyewe.
I have told you, and the Holy Spirit is that fire he's talking about.
Angalia Matendo ya Mitume
Look at the book of Acts of Apostles,
sura ya 4, oh, sura ya pili, samahani.
chapter 2.
Matendo 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Acts of Apostles 2, from verse 1.
Sikiliza kwa makini hapa. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentecost.
Listen carefully.
Nimesema Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
I said Acts of Apostles 2, from verse 1 to 4.
Hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Kama ndimi za nini? Za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ulikuja upepo. Hawa ni mitume wale wanafunzi wa Bwana Yesu, waliambiwa na Yesu wasitoke Jerusalem, wakabaki gorofani wamekaa.
A wind came. These were apostles, disciples of Jesus. They were told by Jesus to tarry in Jerusalem. So they stayed in there.
Alafu Yesu akiwa ameshapaa ameenda mbinguni, wamekaa wanasubiri ahadi ya Baba, ahadi ya Baba kumpokea Roho Mtakatifu.
And now, Jesus, when was ascended to heaven, they were seated, waiting for the promise of the Lord, which is the Holy Spirit.
Ukawatokea ghafla upepo, uvumi ukaja kama upepo wa kisulisuli, unapiga unapiga, alafu ghafla pale walipokaa ukawatokea kama vijinga vya moto, kama vipande vya mkaa vya moto vimewakalia kila mmoja juu yao, moto unaonekana kabisa hivi.
When it happened to them, came like a wind, like a strong wind, blowing. Suddenly, where they were seated, it came something like spread, something spreading out like a fire.
Alafu ghafla wakaanza kunena kwa lugha,
Suddenly, they started speaking in tongues.
kila mtu anena kwa lugha kama Roho Mungu alivyokuwa amemjalia.
Everybody, they were speaking in tongues according to how it was granted by the Holy Spirit.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Ndio Yesu anaisema kila mtu atatiwa chumvi wa moto.
That is what Jesus is saying here. Everyone will be salted with fire.
Lakini chumvi ni tabia.
But salt is character.
Ni nini? Anasema muwe na chumvi mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
He say, have salt and be and live at peace with each other.
Tabia yako ikiwa ni nzuri, una chumvi nzuri.
When your character is good, that is, you are a good salt.
Ndio maana anasema chumvi ikiharibika itatia nini hata ikolee?
That is why I say, if salt loses its saltiness, how can you make it salt again?
Itatiwa nini hata ikolee? Tabia ikiwa mbaya, maisha yako hayawezi kuwa matamu.
If your character is bad, your life cannot be good, cannot be sweet.
Tabia yako ni chafu, umejaa matusi, umejaa ulevi uliokithiri, uvutaji bangi, madawa ya kulevya, zinaa zilizopitiliza.
Your character is dirty, full of insult, drunkenness, smoking, fornication.
Huwezi kupata baraka za Mungu, huwezi kufanikiwa, huwezi kuona ulinzi na ushindi wa Mungu juu yako.
You cannot get God's blessings. You cannot prosper. You cannot see protection and victory of God over your life.
Chumvi ikiharibika, tabia ikiharibika, itakarabatiwaje?
Salt, if it's destroyed, if character is destroyed, how can it be reformed, be repaired?
Itatiwa nini tena taikolee? Muwe na tabia njema ndani yenu, mkae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Have good character within you and live at peace with each other.
Muwe na chumvi ndani yenu, mkae kwa furaha na amani ninyi kwa ninyi.
Have salt within you and be at peace and joy with each other.
Kwa hiyo leo unapoenda kupita pale kwenye kisima, elewa tabia yako itaenda kubadilishwa.
So today, when you pass through the pool, understand your character is going to be changed.
Ziko tabia ambazo huzipendi, si tuseme ukweli?
There are so many characters that you don't like them. Let us speak the truth.
Hivyo unapenda kuwa mtumwa wa ngono?
Do you like to be a slave of fornication?
Tuseme, tuitikie wote, unapenda kuwa mtumwa wa ngono?
Do you like to be a slave of sex?
Ndio maana kuna kipindi ukifanya.
That is why there is a time when you do it.
Sasa tabia njema huwa inavutia baraka.
Now, good character attract blessings.
Tabia njema inavutia mafanikio.
Good character attracts prosperity.
Aliye na tabia mbaya hupishana na baraka zake hivi.
He who has bad character misses his blessings.
Nani atakupa ajira kwa tabia yako chafu?
Who is he that will employ you with your bad character?
Mlevi wa kupindukia, unasahau mpaka kazi, unaharibu mpaka kazi.
A drunkard person. A very drunkard person. You even forget the job. You destroy the job.
Nani atakayekuvumilia wewe kuwa kazini kwake?
Who is he that will tolerate you to destroy his job?
Ofisi nzima inajua kwamba wewe ni mchafu wa zinaa, mchafu wa ngono, kila mwanamke wa kwako akitokea.
The whole office know that you are dirty of adultery. You are dirty of sex. Every woman is yours.
Nani atakayekuvumilia hapo ofisini?
Who is he that will tolerate you at that office?
Mharibifu, mchafu wa ngono, kila mwanaume unamtaka wewe.
You are dirty of sex. Every man you want him.
Nani atakayekuvumilia kuwa na wewe?
Who is he that will tolerate you being with you?
Wenzako wanakaa wanasema, amezidi bwana, amezidi, mara yuko na huyu, yuko na huyu, yuko na huyu, yani ana tamaa mno.
Your neighbor saying is too much. He has this one and that one. He's lustful.
Yani bosi, kwa tunakaa naye vipi huyu hapa?
Boss, how can we stay with this person like this?
Tunakaa naye vipi?
How is it that we can stay with him?
Unapita wenzako wanakusonya, wenzako hawakupi ushirikiano, unasema nina pepo, ngoja nikaombewe.
You pass and your neighbor does not cooperate with you.
Kama pepo la kuombewa ni pepo la ngono,
You say that I have a demon. If there is a demon to be cast out, it is a demon of lust, of sex, causing you to be lustful.
la zinaa. Mungu atusaidie. Sio kwamba watu hawakupendi, wanakupenda, ila hawapendi tabia zako.
It's not like people don't like you, but they like you, but they don't like your character.
Chumvi yako imeharibika.
Your salt is destroyed.
Utashushwa cheo, utapunguziwa mshahara, utapigwa penalty nyingi na bosi wako, adhabu kwa sababu ya karakta zako.
You will be demoted. Your increase will be decreased. You will be given penalty because of your character.
Hata wakisema sasa mahusiano si ya mtu binafsi, mambo ya private, ya privacy ya mtu tunaingiliaje?
Even if you say, but Our relationship is privacy.
Lakini huku pembeni wanakutafutia sababu ambayo iko katika penal code zao, ikiwezekana wakuadhibu.
Those are personal confidentials. But somewhere else, they will be looking for a reason, if there is a way to fire you.
Hawezi kukamata kwambia bwana wewe umezidi sana uhuni.
They cannot come to you and tell you that you are too much, you are not bad.
Utawaambia mimi si mtu mzima, mnanipangia maisha yangu. Lakini kuna vipengele vya kazi ambavyo watakuvizia navyo hivyo, wakubane hapo ili wakutoe, basi wakae kwa amani.
But their job description that they will go and hunt you for that, so that they can catch you there and remove you from the office so that they will live peacefully.
Leo kila roho chafu iachie maisha yako.
Today, every bad spirit leave your life.
Nasema leo kila roho chafu iachie maisha yako.
I say every bad spirit leave your life.
Roho yoyote hata kama ulitupiwa na adui zako, iachie maisha yako.
Any spirit, even if it was cast to you by your enemies, should live your life.
Hatuichukui chumvi kama chumvi tu, tuingie rohoni ya watu wa Mungu.
We don't take salt as salt. Let us get in the spirit, people of God.
Tuingie rohoni.
Let us get in the spirit, people of God.
Mungu amesema na mimi juu ya baraka zenu siku ya leo.
God has spoken to me about your blessing today.
Ninapotembea na wafundisha kwa upole leo namna hii hapa, natamani kama kuna roho chafu iage mapema, iondoke mapema,
When I walk and teach you in meek, I wish that if there is unclean spirit, it should start going out.
kwa sababu chumvi ya moto maana yake ina upako ndani yake, maana yake ina nguvu ndani yake, maana yake ina roho Mungu ndani yake.
Because the salt of fire has anointing within it. That means has power within it. That means has the Spirit of God within it.
Kwa hiyo mnakwenda kugusana naye.
So you are going to contact them.
Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Everyone will be salted with fire.
Sema kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Say everyone will be salted with fire.
Mwanangu, nimekuonyesha kazi ya chumvi, nikusaidie kazi ya moto.
My son, I've shown you the work of salt. Let me help you the work of fire.
Moto huandaa chakula.
Fire prepares food.
Tunapikia chakula, tunapata chakula kilichoiva kizuri, tunakula.
We cook it, cook food. We get a cooked food that is good and we eat.
Amen. Lakini moto unafukuza wanyama na wadudu wakali.
But fire cast out the enemies, the insects and wild animals.
Tukiwa katika maeneo tunaishi, tuna majani majani, kuna misitu.
If in our residence there are bushes, when we set fire, those snakes which are poisonous, they run, they flee on their own.
Tunapochoma moto, wale nyoka wakali kama cobra, black mambas wanakimbia wenyewe. Chui, simba wanakimbia, wanakwenda mbali na sisi.
Leopards and lions flee away from us.
Ni kazi ya moto. Kuna wanyama wakali ndani yako, kwenye moyo wako wamejificha, wanyama wakali katika maisha yako.
There are wild animals within you, in your heart, that are hidden. There are wild animals in your life.
Kwa moto wa leo, kwa chumvi ya moto, au wanyama wataondoka, wadudu wakali wataondoka, wanyama wakali wataondolewa.
By the fire of today, by the salted fire of today, those wild insects, those wild animals will be removed.
Hii ndio maana yake. Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto, atapewa radha, alafu moto utakuwa juu yake.
This is the meaning of it. That everyone will be salted with fire, will be given test, and fire will be upon him.
Wanyama wakali wataondoka,
Wild animals will flee.
nyoka wakali wataondoka.
Poisonous snake will flee.
Unafahamu nyoka wa aina gani wako ndani yako ambao wamekuletea maradhi, wamekuletea magonjwa?
Do you understand? The kinds of snakes that are within you that have brought you sicknesses, you know.
Unajua uwe hai.
Be alive.
Swala sio toka, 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 ondoka, achia.
The thing is not come out, come out, live.
Sawa, kuna wakati kusema hivyo, toka, toka, ondoka, achia.
No. It is true, there is time to say that.
Lakini je, wanaondokaje?
But how do they go?
Niliwaambia maombi ni sanaa.
I told you, prayer is art.
Kuna lugha ya maombi ukiitamka, mashetani wanajua, ibilisi anajua.
There is a prayer language. When you speak, demons know and Satan knows.
Moja ya sanaa ya maombi ni mafunuo.
One of
Unapoomba kuna mafunuo nayo.
the art of prayer is revelation. Do you have any revelation?
Unapoomba kuna mafunuo unapata kwamba okay, nimeshaomba sasa nifanye nini?
When you pray, do you get any revelation? When you have prayed, do you get to know what to do?
Vifaa vya kiroho hivi ulivyo navyo hivi vinaitwa point of contact.
These spiritual items that we have, these are just called the points of contact.
Point of contact.
Points of contact.
Hivi vinasimamia matendo yetu ya imani.
This, it stands for works of faith.
Amen.
Amen. The definition of faith without deeds is dead within.
Tafsiri ya imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Haisimami katika eneo moja tu kwamba ukishaombewa ulikuwa huwezi kunywa maji, kunywa maji.
It doesn't stand in one area that when you have been prayed for, you couldn't drink water, drink.
Ukishaombewa sijui kama wewe unataka watoto, sasa mtafute mumeo muwe naye faraga.
Doesn't mean that if you have been prayed for, if you don't have children, go look for a husband.
Ukishaombewa sasa ili upate kazi, sasa andika barua ya kuomba kazi, kaombe kazi.
And it's not like that.
Matendo ya imani ni pamoja na matumizi ya vifaa vya kiroho.
The works of faith, it is together with the use of spiritual items.
Baada ya kuombewa, chukua maji yako ya mvua ya upako, tumia.
That means when you have been prayed for, take your water of anointed rainfall, take the water side of Jesus and the oil of breakthrough and use it.
Chukua maji yako ya bavuni mwa Yesu, tumia. Chukua mafuta ya mpenyo pale nje, tumia. Na usitumie eti kwa sababu prophet ameelekeza.
And don't just use it because prophet has ordered.
Hapana. Ukisikia ndani yako jinsi ya kutumia, kunywa.
When you feel within you on how to use it, if it is to drink, drink, put in your food.
Wewe kwenye chakula, mume wako ni mzito, changanyie kwenye wali.
Your husband is heavy-hearted.
Mix it in his rice.
Anamwambia mme wangu tuombe.
You tell your husband, let us pray.
Wewe niombee tu bwana.
Then he say, no, you just pray for me.
Mme wangu twende kanisani, mwambie Suguye anitamkie neno.
You tell your husband, let us pray, let us go to the church. He only tells you, go and for me.
Mme wangu leo kuna ibada iliyopita kwenye kisima, nitaangalia kwenye TV.
You tell your husband that today there is a service of passing on the pool.
Natamani sana unapotoka hapa maisha yako yasiwe ya kubahatisha.
I desire much. When you come out of when you get out of here, your life should not be of fortune, of betting.
Maombi yako yasiwe ya kubahatisha. Yaingize katika roho.
You should get it in the spirit.
Amen. Maombi ni sanaa, omba katika roho.
Prayer is art, is art.
Ndio maana kitabu cha Yuda 1:20, Yuda 1:20 anasema hivi, bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Pray in the spirit. That is why the book of Jude 1:20. The book of Jude 1:20. It says, but you, dear friends, by building yourself up in your most holy faith, by praying in the Holy Spirit.
Sio na kuomba hewani, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
By praying in Holy Spirit.
Unapozama katika Roho, ukaomba katika Roho Mtakatifu, kuna mafunuo yanakuja sio ya kawaida.
When you go deep in the Holy Spirit and pray, there are revelations that comes which are extraordinary.
Ukiniuliza baba inakuwaje? Mara leo umetuambia kisima, leo maji, leo chumvi, mara mafuta, mara bango la upako.
You ask yourself, if you ask me, how comes that you told me oil, bank of flour?
Baba inakuwaje? No, Roho wa Mungu ananichukua, ananionyesha maisha yenu, mmekwama wapi, mnataka nini, ananifunulia katika maandiko, afu anasema wasaidie hivi.
How comes is it? No, the Spirit of God takes me and show me your life. What has happened to you? He revealed to me in scripture and he tells me, go and help them this way.
Kwa hiyo yale ambayo yanatokea kwenu mnayapata, mimi sihusiki hata kidogo.
So that which happened here to you, that you get, I'm not concerned even one.
Wala huhitaji kunisifia, wala usinitukuze.
And you don't have to praise me. And you should not glorify me.
Msifie Mungu, mtukuze Mungu.
Glorify God, praise God.
Mimi ni mjumbe, naleta ujumbe wa Mungu niliopewa.
I'm just a messenger who brings the message of God given to me.
Peleka kwa mwanangu Tiaji asishindwe hii vita.
To my son so and so should not lose this battle.
Aende akashinde, apenye kirahisi hapo.
It should penetrate easily.
Naleta.
I bring it out.
Sema amina.
Say amen.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sisi wanadamu tunajizuia wenyewe kupokea.
Are many. We human beings, we hinder ourselves from receiving.
Tumewekewa mikingamo katika madhehebu na dini.
There are so many hindrances put to us by denominations and religion.
Hiki usifanye, hiki usifanye, hiki usifanye, hiki usifanye.
Don't do this, don't do that.
Kwa hiyo tukiangalia katika maandiko tumeruhusiwa kufanya vitu vingi mno.
So when you check in the scripture, we are allowed to do so many things.
Vingi.
We are allowed to do so many things.
Lakini misingi ya udini na udhehebu inatuua.
But the foundation of religion and denomination are killing us.
Mtu unamwona hivi anakufa hapa, unasema huyu mtu ninavyomuona anavyonyongwa na pepo hapa, nikimiminia mafuta ya mpenyo au nikimwagia maji bavuni mwa Yesu, huyu anaamka anapona.
A person, you see that this person is dying right now. He has demon. But if I pour the anointed oil of breakthrough, he will wake up.
Unamuuliza, nikupake mafuta haya, nikumwagie?
And he tells you, should I apply this water to you, oil to you?
Mimi na dini yangu, na dini yangu.
He tells you, no, no. No, I have my religion.
Okay, nikuongoze sala ya toba sasa hivi, nikuombee.
Should I lead you the prayer for repentance?
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Say, Lord Jesus, heal, forgive my sin.
Na dini yangu, na dini yangu.
They say, I have my religion.
Mpaka anakata roho, ana nini?
Till he dies.
Hivi nani alikuambia dini yako inakupeleka mbinguni?
Who told you that your denomination, your religion will take you to heaven?
Kuna dini ya mtu iliyemfia mtu msalabani?
Is there any somebody's religion that died for him on the cross?
Labda mnisaidie.
You may help me if there is.
Ni Yesu peke yake alikwenda msalabani kwa ajili ya wanadamu wote.
It is only Jesus himself who went on the cross for mankind.
Sio dini fulani, sio dhehebu fulani.
Not certain religion, not certain denomination.
Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu.
Denomination and religion, it is man's plan to seek God.
Ni mpango wa watu gani?
It is man's plan to seek God.
Wa wanadamu kumtafuta Mungu. Ndio maana dini ziko nyingi.
That is why religions are so many.
Wako wanaoabudu porini, wanaoabudu kwenye miti, wanaoabudu baharini, wanaoabudu kwenye majengo, wanaoabudu kwenye makutano ya njia.
There are those who worship in the forest, those who worship in the big trees, in ocean, those who worship in buildings, those who worship in the crossroads.
Ziko nyingi.
There are so many.
Hao wanakata misalaba kwenye kifua, amini kichwani, kifuani, kulia, kushoto.
There are some who put a sign of cross on the chest, on the head, right, left.
Wengine wanakatia kwenye kichwa, kwenye paji la uso, wanapeleka kwenye kitovu.
Some, they just put it on the head and to the belly button.
Kuna wengine hawafanyi hata hizo ishara za msalaba.
There are others who don't do even those signs.
Hawapeleki kifuani wala kitovuni.
They don't touch the chest nor the belly button.
Kuna wengine wanabatiza, wanazamisha.
There are others who baptize by immersion, total immersion.
Anazama mtu kabisa. Kuna wengine wananyunyiza.
But there are those who just pour water on the head.
Na kila mtu anaona dini yake ndio iko sawa sawa.
But everyone has his grace.
Ni mpango wa mwanadamu kumtafuta nani?
It is human's plan to seek God.
Mungu. Lakini mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu ni kwa njia ya kumleta Yesu Kristo akafa msalabani.
But God's plan to seek human being, it is through bringing Jesus Christ who died on the cross.
Na anayemtazama Yesu msalabani anakuwa salama, anafunguliwa, anaiona njia ya kwenda mbinguni.
And whoever looks to Jesus on the cross is become saved, delivered, and see the way to heaven.
Maana Yesu amesema mimi ndiye njia na kweli na uzima.
Because Jesus has said, I am the way and the truth and the life.
Mtu aji kwa Baba ila kwa mimi.
No one comes to the Father except by me.
Hajasema dini fulani ndiyo njia, dhehebu fulani ndiyo njia na kweli na uzima.
He has not said certain religion is the way, is the truth and the life.
Hapana, sababu madhehebu, dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu na hawajampata.
No. Because denomination, religions are men's plan to seek God, and they have not found him.
Ndio maana ukorofi mwingi, wivu mwingi, hila nyingi zinaanzia katika majengo ya ibada, kwenye dini.
That is why many disturbance, many jealousy, many deception start from the buildings of religion, from religion.
Lakini aliyempata Yesu ndani, aliye na Mungu ndani, hana wivu, hana uchungu,
But he who has gotten Jesus within, he who has Jesus within, has no jealousy, has no bitterness.
hana wivu, hana uchungu.
He has no bitterness, he has no jealousy.
Sema amen. Yeye akimwona mtumishi kama siku anahubiri hivi, anasema oh, Yesu asante kwa ajili ya mtumishi wako.
If he sees a servant of God like Prophet Suguye preaching like this, he say, God, thank you for your servant.
Hayo mengine hayajui. Amen. Lakini mwenye uchungu, mwenye wivu, mwenye udini, akitazama sasa hivi siku hii, akaangalia hivi kwenye TV, wale watu walivyojaa, na wengine wamekaa juu.
But he who has bitterness, that has religion, when he look at Suguye this way on the television, they say, those people, how they are full, and others are even on the upstairs.
Hizi ndio roho zidanganyazo.
They say, oh, these are deceiving spirits.
Haya ndio mashetani.
These are demons.
Hizi ndio dini za kuzimu hizi.
He said, these are hell religion.
Jihadharini msiende huko. Uchungu, wivu.
They tell you, take